Mambo vipi everybody? Mimi naitwa Budo Brady. Hii hapa ni Trending Buzz nje ya Box TV. Au sio bwana? Sasa moja kati ya story ambayo mimi binafsi ninaacha mdomo wazi ni story kuhusiana na jeshi la Marekani kuanza kutengeneza binadamu mwaka huu ama kuzalisha watoto kupitia mashine. Umekuwa ukisikia tu kwamba kuna vifaranga vinatotoleshwa, kuna hawa kuku wa kisasa ambao hawapandani, yani hakuna mama hakuna baba, zinachukuliwa tu mbegu zinaingia kiwandani, kifaranga kinatokea. Ama sasa hivi kuna hii kilimo cha kisasa, unakuta tu embe inatengenezewa kiwandani ama ndizi inatengenezewa kiwandani. Sasa jeshi la Marekani limeweza kuweka wazi kwamba litakuwa likifanya hivyo, lakini litakuwa linazalisha watoto. No, kuna hizi story wakati namsimulia mshikaji wangu akanambia kwamba wazungu wametengeneza robot kwa sababu walishindwa kuweka nafsi ama kuweka roho kwenye hivi vyumba ambavyo wanatengeneza. Sasa vipi kuhusiana na hawa watoto ambao wanaenda kuwatengeneza? Wameweka wazi lakini hawajaweka wazi ama rasmi kwamba sababu hasa inayofanya wao waanze kutotolesha ama kutengeneza watoto kiwandani. Lakini jeshi la Marekani litaanza kutengeneza watoto mwaka huu. Umeona bwana? So masuala yamekuwa mengi of course kwamba watoto hao watakuwa wanatengenezwa wakiwa na disability, nikimaanisha ulemavu. Tunajua wapo wazazi wanazaa watoto ama binadamu tunazaliwa kwenye sifa tofauti tofauti, ulemavu kama ngozi, rangi, umeona bwana, na muonekano wa kibinadamu utakuwa ni ule ule ama wataongeza kitu. Kwa mfano tunaona jinsi ambavyo sisi binadamu utendaji wetu wa kazi, so utakuwa kibinadamu kama binadamu, ama watoto wao ambao wanaenda kutotolesha watakuwa na uwezo extra. So nasubiri tuone hao watoto ambao watakuwa wanatotoleshwa kiwandani. So hii nafikiri ni kutokana na watu wengi kukosa watoto na vitu kama hizo. Tunafikiri kama kutakuwa na haja ya watu kwenda kununua watoto viwandani. Unakumbuka zamani sana wakati tunakuwa miaka 80 90, ilikuwa mama anakuambia naenda kukununulia mtoto wakati anaenda hospitali kujifungua. So nafikiri sasa zile zama ndo zinarudi sasa hivi kwamba mzazi ataenda zake kiwandani kununua mtoto. Mimi naitwa Budo Brain. Hebu niambie issue hii imekaa vipi kwako kwamba jeshi la Marekani kuanza kutotolesha binadamu na si vifaranga tena kama ambavyo sisi tumezoea.